Hii inaweza ikakushangaza hata wewe shabiki wake Harmonize. Harmonize kupitia ukurasa wake ameshangazwa sana na kitendo cha Marioo kukosa tuzo. Katika usiku wa kuamkia tarehe 29 ndipo tuzo zilipogawiwa. Baadhi ya wasanii waliopata tuzo ni mmoja kati ya Diamond Platnumz, Harmonize, Dulla Makabila katika upande wa Singeli, lakini pia mtumbuizaji bora katika upande wa Singeli alipata Sholo Mwamba. Lakini kilichoumiza watu wengi ni Marioo. Marioo ametoa hit song nyingi sana katika kipindi cha mwaka jana, lakini kilichokuja kuwashangaza watu wengi heti collaboration bora ni Ntongoze, Ntongoze ambayo imetoka mwaka huu mwaka 2023. Lakini Harmonize yeye alichokifanya amesema da, Marioo kweli ni mtu ambaye sasa hivi anaweza akawekeza nguvu kubwa na akapata hasira kubwa sana kuto kushiriki katika tuzo hizi, na hii imesababishwa na BASATA. BASATA ni moja kati ya kitu ambacho wanakikosea sana, yani wana disappoint wasanii, wanashindwa kuwapa fair fair, yani kiasi cha kwamba msanii mmoja mfano Zuchu anachukua tuzo tano, yani tuzo zote. Hichi kinaweza kikawa ni kile ambacho Diamond Platnumz ashawahi kusema na kusema kwamba bana, Tanzania Music Award haiwezi kukua, kwani katika swala zima la utoaji wa tuzo wazingatii. Sasa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake siku ya jana alikuwa amepata changamoto ya show yake huko Berlin. Sasa hakuongelea swala hilo kabisa, lakini Zuchu amechukua tuzo tano, tuzo tano ambazo zimeweza kuweza kujumuisha tuzo almost msanii bora wa kike, msanii bora, mtumbuizaji bora. Kwa hiyo katika upande wa Singeli Dulla Makabila ni mmoja kati ya mtu ambaye amechukua tuzo hii. Tunaweza tukasema Dulla Makabila ni mmoja kati ya mtu mwenye bahati sana, lakini Marioo sasa hivi tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye hana bahati, lakini tunaweza kusema pia Marioo ni mtu mwenye bahati katika social media. Bana, mwingine mengi, ni Harmonize News. Bye bye for now.